Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuisubscribe channel hii. Lakini asante kwa wewe ambao unaendelea kushare nasi maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante pia kwako ambaye ndio kwa mara yako ya kwanza kabisa unatutembelea, gusa alama nyekundu ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na kuwa miongoni mwa wale ambao watazipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na za burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa, bila kusahau pia kushare nasi comment ya kwako, lakini share kwa ndugu jamaa na marafiki, basi channel hii ili waendelee kuhabarika na taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa hapa JAhctive TV. Kubwa na la zaidi, nyota wa klabu ya Young Africans Fiston Kalala Mayele ambaye amekuwa ni mchezaji aliyevutia mashabiki wengi wa soka katika nchi ya Tanzania, lakini bara la Afrika kwa ujumla, kutokana na kile ambacho anakifanya, mfumo wake au uchezaji wake ama ushangiliaji wake wa kutetema kwa namna ambavyo amekuwa akifanya pindi tu anapokuwa anamwadhibu mpinzani, jambo ambalo limeibua hisia kwa mashabiki wengi wa soka kuvutiwa pia kumtazama, na kielezwa pia ndiye mchezaji ambaye anatazamwa sana katika ligi kwenye bara la Afrika, basi kwa vile ambavyo anatembea na mfumo wake wa ushangiliaji. Mshambuliaji huyo wa Young Africans Fiston Kalala Mayele amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba mwaka huu baada ya kupigiwa kura nyingi katika bara la Afrika. Zoezi ambalo liliendeshwa na mtandao wa Foot Africa limemfanya Mayele kuibuka kidedea mbele ya Boulaye Dia raia wa Senegali, Dango Ouattara wa Burkina Faso, lakini Seko Fofana wa Ivory Coast na Karl Toko Ekambi wa Cameroon, ambao basi nao waliingia katika kinyang'anyiro cha kugombea tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Septemba kwa upande wa bara la Afrika. Inaweza ikawa ni jambo la kushangaza zaidi ama jambo ambalo hata wewe unaweza kujiuliza kwamba Fiston Mayele amekuwaje achaguliwe akiwashinda basi wachezaji wakubwa, wachezaji wenye majina makubwa kama Boulaye Dia raia wa Senegali, lakini Dango Ouattara wa Burkina Faso, Seko Fofana wa Ivory Coast na Karl Toko Ekambi wa Cameroon, miongoni pia mwa majina makubwa ama nyota ambao pia waling'ara kweli kweli katika michuano ile ya AFCON, lakini leo wanakuja kushindanishwa na Fiston Kalala Mayele ambaye basi ameonekana hajashiriki sana michuano mingi hususan ya kimataifa katika bara la Afrika ikiwa na Young Africans. Ndio Yanga tu ameanza kushiriki ligi ya mabingwa CAF, lakini tayari nyota huyo ameshaonekana kung'aa. Mayele katika mwezi Septemba alifanya kazi nzuri kuivusha Yanga kutoka hatua ya awali na kuingia hatua ya kwanza katika ligi ya mabingwa Afrika na kuipiga hat-trick mbili mfululizo klabu ya Zalan Football Club, ukiondosha timu hiyo kwa jumla ya mabao 9 na yeye akihusika katika mabao 6 peke yake. Lakini kabla ya mechi dhidi ya Al Hilal ya Sudan katika mchezo wa kwanza wa ligi mabingwa barani Afrika, Mayele alikuwa amefunga jumla ya mabao 11 msimu huu kwenye mashindano yote, ambapo ligi kuu bara akifunga mabao 3, ligi ya mabingwa Afrika akifunga mabao 6 na kwenye ngao ya jamii akifunga mabao 2. Kwenye mwezi Septemba pekee Mayele amefunga mabao 7 kati ya hayo ambayo ni dhidi ya Zalan United, lakini moja mbele ya Mtibwa Sugar katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, akiwashinda pia nyota wengine ambao aliingizwa nao kwenye kinyang'anyiro hicho. Lakini striker huyo wa zamani wa AS Vita ya DR Congo, baada ya mashabiki kupiga kura 202,130, yeye ameshinda kwa asilimia 37.05 sawa na kura 74,894, akifuatiwa na mshambuliaji wa Salernitana ya Italia Boulaye Dia akipigiwa kura 69,075 sawa na asilimia 34, wakati washambuliaji wengine walioingia kwenye kinyang'anyiro hicho ni mshambuliaji wa Lorient ya Ufaransa Dango Ouattara aliyepata asilimia 15.68 sawa na kura 31,689, wakati Seko Fofana kutoka klabu ya Lens ya Ufaransa akipata kura 7.20 sawa na kura 14,552. Lakini pia Karl Toko Ekambi wa Olympique Lyonnais ya Ufaransa naye akipata kura 11,920 sana asilimia 5 ya kura. Kwa hiyo Mayele ameonekana pia ni mchezaji wa kwanza wa Kitanzania kuwashinda wachezaji wengi hawa ambao wanashiriki ligi kuu ya soka ya kandanda ya Ufaransa Ligue 1, na mwisho wa siku Basi Mayele ameweza kuibuka kidedea na kutoa tuzo hiyo akimshinda pia jamaa ambaye alikuwa akimfuatilia kwa karibu kabisa, Boulaye Dia ambaye anachezea klabu ya Salernitana ya Italy kwa kura zake 69,075 ambazo amezipata, huku Mayele akiibuka na kura 74,894. Hata hivyo, mtandao wa Football Foot Africa umemtaja pia Fiston Mayele kuwa ni moja ya nyota ambao wanatazamwa sana kwa kipindi cha mwezi wa 8 hadi wa 9 mwaka huu. Ni mmoja pia wachezaji ambao wanafuatiliwa sana na kutazamwa kwa karibu kwa kile ambacho anaendelea kukifanya. Imetajwa pia Mayele ni moja ya star ambaye anavutia sana wanamichezo na kila mmoja basi anatamani kumuona, lakini pia kusikia akifunga tu katika kila mchezo. Utakumbuka pia katika kipindi cha siku ya Mwananchi tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka huu, ambapo klabu ya Young Africans walimwalika aliyekuwa kocha wa zamani wa klabu ya Al Ahly ya Misri Pitso Mosimane, ambaye naye alikiri kuvutiwa na kiwango cha Fiston Mayele, lakini pia mshangiliaji wake akisema kwamba ni moja ya ushangiliaji ambao unaweza kukunyanyua kwenye kiti hata kama wewe ni timu pinzani, basi ukanyanyuka na kuweza kushangilia kwa vile ambavyo ushangiliaji wa Fiston Mayele umekuwa kiubunifu na namna ambavyo anashangilia katika michezo mbalimbali. Sasa katika hili na unalitazama vipi? Basi usisite kutuandikia maoni yako hapa kuhusiana na hili na ushangiliaji wa Fiston Mayele, lakini pia hii tuzo ambayo ameishinda Fiston Mayele, maoni yako ni yapi? Shiriki nasi hapa. Kumbuka hii ni JAhctive TV, tutatazama maoni yako na sisi tumekuchagua, tutakuhudumia.